Kitenge nafikiri mimi sijasikia tetesi yoyote, lakini ona yuko kazini na lazima katika kila kazi lazima upate mafanikio, na mafanikio ni kazi yako unafanya unaendelea. Mimi siwezi kusema eti nitamzuia eti kwa kila mtu atamtafuta. Hamna, nitakuwa namzuia riziki na nitakuwa nataka kazi yake isimame. Kwa hiyo kama akipata ofa mimi niko tayari, maana mimi niko mwalimu na niko tayari kutengeneza mwingine mtu, maana kikosi changu ni kipana. Akitoka na mpata nafasi nyingine, lakini siwezi kumzuia ofa kama ipo. Na nambariki anakwenda na huko aende anafanya vizuri na huko tunatengeneza wengine. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwa club na kwa faida yake pia. Na mchezaji Kitenge ni kwa juu, saa nyingine wengi hawamfahamu Kitenge. Kitenge ni mchezaji mfungaji wa siku nyingi sana. Hata alikuwa anacheza Leopard, aliwahi kufunga hat-trick kwenye ligi ya Kenya. Hata Burundi alikuwa anazifunga, ila ni kwa juu alikuwa tu hajazoea ligi ya Tanzania. Alafu kitu kingine kinaleta changamoto kubwa ni viwanja tunavyochezea hemu. Viwanja vyetu kweli ubora wake sio mzuri, lakini wakiwa kwenye viwanja vizuri lazima wanacheza mpira mzuri, naona kama wanashamiri vizuri. Kwa hiyo nafikiri kama anaanza kuzoea. Tumecheza mechi tatu nyumbani hajafunga goli hata moja, lakini mimi nilikuwa na imani kama akifika baada ya Salaam wala tukienda kwenye uwanja mzuri atafunga magoli, maana anapata mpira kwenye position nzuri. Kama usema magoli alifunga jana, magoli unakuta huko kwenye anempa pass kwenye position nzuri na condition nzuri, alafu anaweza kuzifunga. Nafikiri ataendelea nafunga na ataweza kumudu viwanja vibaya. Maana tulifanya kwa kusudi tuandae, tumefanya mechi za kirafiki kwenye viwanja vibaya vya ndondo ili wao wakabiliane hivyo viwanja, ili tukirudi kwenye viwanja vyetu wao wameshazoea. Tumefanya mechi tatu mikoani huko kwenye viwanja vyenye havina standard nzuri, ili wakabiliana ile hali ya changamoto ya viwanja. Kwa nafikiri wameshazoea na nafikiri kama tunaendelea tunafanya vizuri. Kwa ushindani wanaweza kukabiliana na timu yoyote ile hata kwenye hali ngumu, na wakati hali ngumu wakaigeuza matokeo kuwa mazuri. Kwa hiyo nafikiri kupoteza mechi mbili ni kweli, mechi tuna pointi 6 kwenye mechi 4. Na si lengo letu sio kupoteza mechi, lazima hivi tutafute pointi kwa hizo mechi mbili zinabaki ili tuwe nafasi nzuri, ili tubaki nafasi za juu kwenye ligi. Kwanza nimekwambia kama wachezaji wako katika hali nzuri kisaikolojia na kiafya, wako vizuri, hakuna majeraha, na tunabahatika kwa hii mechi tutakuwa na mchezaji wetu Blaze, maana alikuwa na kadi tatu akucheza mechi ya Yanga, atakuwa kwenye kikosi, nafikiri ataongeza nguvu fulani ili tuweze kupata ushindi kwa hiyo mechi. Maana tulipata bahati kwenye mechi ya Yanga hakuna jeraha hata moja, hakuna mchezaji hata mmoja alipata majeraha. Kwa hiyo tunashukuru kwanza Mungu, wachezaji wako sawa sawa. Na tumeanza kwanza kuandaa kisaikolojia, maana hii mechi imesema mambo mengi, inaweza kufanya watu wakatupa mstari, wakatupa mwelekeo. Ndio maana tumewatia kwanza kisaikolojia, maana ni mechi ya ligi na imekwisha, itarudi kwa nani, kwa kipindi cha nani cha pili itarudi mechi ya Yanga. Imeisha. Tuna mechi ya KMC ndio tunatazama, na hiyo tunaandaa wachezaji wetu ili tuende kutafuta pointi 3. Kwa ujumla mechi ya Yanga, najua Yanga ni timu kubwa, Simba, lakini kwa huyu mwaka naona kama ligi ni ngumu sana, maana timu zimejiandaa zote. Kwa hiyo hakuna kusema unaenda kutafuta pointi kirahisi. Ndio maana tumejiandaa vizuri na wachezaji wako vizuri sawa sawa, wako vizuri na wako sawa sawa kwa kwenda kukabiliana na hiyo mechi ya Ijumaa ili tuweze kupata pointi 3. Ligi nimekwambia, kama nimekwambia mtangazaji, ligi ni ngumu sana, ligi ni ngumu maana kila timu inakuja kutafuta pointi. Alafu sisi kama vile mchezo wa Yanga umetusaidia kitu gani? Umetusaidia kuona spirit ya wachezaji wetu.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, Nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.